Jina la Yesu Kristo. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu watakatifu, Bwana wa majeshi, pokea sifa, pokea na utukufu mbinguni na duniani. Ni wewe unastahili kusifiwa, unastahili kuinuliwa sifa. Asante Bwana wa mabwana kwa kutuleta katika nyumba yako. Nena nasi adhuhuri ya leo, naomba ukanitumie na ukatumie kila mmoja, utukufu wako ukaonekana. Wakati wa zamani ulitumia manabii na makuhani, na hii siku za mwisho unawatumia wahubiri kote kote. Baba wa mbinguni, kupitia kwa Roho Mtakatifu nitumie nikanene mausia yako. Fungua roho ya kila mmoja wakasikie neno lako. Wakati huu tumehudhuria hii ibada, Bwana simama nasi, ukaonekane kwa kila mmoja, na neema yako ikapite kwa kila mmoja wetu. Bwana simama na kanisa lako hii siku za mwisho. Naomba ufunuo wako kanifunulie neno lako, sema na kanisa lako, na nikiona mwisho ibada hii ninaenda kusema ni asante. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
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 Shangilia Yesu. Haleluya.
Amen.
Yesu ni Bwana. Ni wakati wa neno. Nataka tuende moja kwa moja katika neno la Mungu. Tazama kitabu cha Mathayo mlango wa 7 mstari wa 13 na 14. Hapo ndio ninataka tuanze na ujumbe wa leo. Imani ya kweli ni nini katika Kristo Yesu? Imani ya kweli ni nini katika Kristo Yesu? Kwa wale wanaamini na wale watafika mbinguni ni watu wa imani. Watu wa imani, tena imani ya kweli, hao ndio wataenda mbinguni. Na nataka tusome hapo mlango wa 7 mstari wa 13 na 14. Ingieni kwa kupita mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mwembamba na njia pana iendayo upotevuni, nao ni wengi wengi hao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionayo ni wachache. Mungu abariki neno lake. Ingieni kwa kupita mlango ulio mwembamba, maana mlango ni pana na njia ni pana ielekeao upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Njia ya kuenda upotevuni, yaani Ni imepana, lakini njia ya kwenda uzimani ni nyembamba. Mwambie jirani, njia ya kwenda uzimani ni nyembamba sana, na ni wachache waionao. Hiyo njia ni nyembamba sana, na hiyo njia ina sheria,
Amen.
tena sheria za Mungu. Hiyo njia ya kuelekea mbinguni ni njia inahitaji imani ya kweli, sio imani potofu, ni imani ya kweli. Unaamini Yesu atarudi tena kunyakua kanisa, hiyo ni imani. Unaamini tukifika mbinguni tutapokea taji za ile kazi zote tuliofanya. Unaamini, una imani ya kuamini. Imani ni kuamini na kunena na kitu kinatendeka. Hiyo ndio imani ya kweli.
Amen.
Lazima tutembee na tuishi kwa imani ya kweli.
Amen.
Imani ya kweli inajua kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, na hao watatu ni Mungu mmoja, na wana kazi zao wanafanya katika uungu. Kwa hivyo ninakuhakikishia wewe uwe mtu wa imani na ujue njia ni nyembamba ile ielekeao uzimani,
Amen.
na njia imepana sana ya kwenda katika moto wa milele wa Ibilisi na malaika zake.
Amen.
Kwa hivyo kanisa la Yesu, nataka tuelewe njia ya kwenda mbinguni ina sheria, ni njia inatakikana mtu imani, ni njia inatakikana mtu yule mtakatifu wa Mungu.
Amen.
Wale watakatifu watapiga ule mji wa mbinguni.
Amen.
Piga Yesu makofi. Wewe ukishinda hii safari utaingia ule mji,
Amen.
na hiyo njia ni nyembamba sana. Hiyo njia ina majaribu, hiyo njia ina kudharauliwa, hiyo njia ina vikwazo vingi njiani, na hiyo njia ya kwenda mbinguni ni Yesu Kristo.
Amen.
Ukienda pamoja na Yesu Kristo utapiga mbinguni.
Amen. Amen.
Ukibeba hiyo jina la Yesu ina uwezo wa kukupeleka mbinguni, mwanangu.
Yes.
Kwa hivyo njia ni Yesu.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Yohana 14 mstari wa ule wa 6, mimi ndimi njia na kweli, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu akasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu ndiyo njia ya kupenda na kuingia mbinguni.
Amen.
Pigia Yesu makofi Yesu. Yesu ni njia, na wote mnamfuata Yesu hakuna kuaibika milele.
Yes.
Watu wengi wanaibika, lakini wale mnafuata Yesu hakuna siku moja mwanangu utaibika. Wewe utaibika, utapiga ule mji.
Amen.
Na kitu kimoja nataka nikuhakikishie, utavalishwa mavazi meupe na tutakuwa na miili meupe, miili meupe.
Yes. Amen.
Tutafanana na Kristo, tutakuwa na miili ya malaika.
Yes. Amen.
Mbinguni hakuna mwanamke na mwanamume, sote tutakuwa malaika na tutakuwa tunatembea ule mji wa mbinguni.
Yes.
Tunakaribishwa, mwenye kutukaribisha hiyo mji ni Bwana Yesu. Pigia Yesu makofi ya ushindi. Yule atatukaribisha ni Bwana Yesu, atasimama mlangoni.
Sema ingieni. Wale wote mmeokoka, anawajua, ataitana majina. Haleluya! Mtaitwa majina, kila mmoja ataitwa na jina lake. Hata wengine hamtaitwa jina la ubatizo, utaitwa jina. Wengine hamtaitwa Mary, unaweza kuwa unaitwa Kamene ama Mwende. Mimi niliitwa na Mungu mara nyingi na sikuitwa Eliya, siku moja naitwa Mwendwa. Kwa hivyo najua mbinguni jina langu ni Mwendwa.
Amen.
Nimeitwa safari nyingi na sauti nasikia hapa tena sio sauti ya bass, sauti iko katikati nzuri, na unaitwa wakati umetulia.
Amen.
Wakati mnapiga vyombo hapa, hiyo sio wakati Mungu unaweza kusikia sauti yako, lakini ndio nasema tupige kelele na tupigie Mungu kelele, lakini kuna wakati wa kutulia, Mungu anene.
Amen.
Mbinguni utakaribishwa na jina lako. Kila mmoja uko hapa utaitwa na jina lako. Mwambie jirani, wewe hii safari ukishinda, imani ya kushinda, utaitwa na jina lako.
Amen.
Utashangaa ukiitwa na unaambiwa ingia hapa. Ingia hapa katika furaha ya milele. Mtashangaa wale mnapiga vyombo hapa, mkiambiwa kazi yenu ilikuwa ni kupiga vyombo, ingieni hapa. Nyinyi mliokuwa mnanisifu kupitia kwa hiyo kitu chombo, ingieni hapa katika uzima wa milele, upewe taji ya ile kazi uliyofanya.
Amen.
Utalipwa kulingana na kazi yako ilivyo. Wale mnatoa sadaka kila wakati, sadaka yoyote inahesabiwa mbinguni.
Amen.
Fungu lako la kumi inahesabiwa. Mtu yoyote ulinunulia nguo inahesabiwa ukiwa umeokoka. Mtu yoyote ulimpatia maji ya kikombe baridi, utapata jawabu lako.
Amen.
Ni wale wataingia mbinguni ndio watakaribishwa kwa shangwe. Tutakaribishwa na malaika. Niliona Lazaro yule alikuwa amejaa vidonda mwili wote, akikaribishwa na malaika na akikaa katika kifuani mwa Ibrahimu.
Amen.
Ibrahimu ni mtu wa imani. Tutakaribishwa tuingie ule mji, tukae huko milele na milele. Kule kuna shida, kule kuna watu wa kukukwaza, hakuna kukwazana, kule ni furaha ya milele. Kwa hivyo ndio kanisa tunastahili tupendane.
Amen.
Tarehe 25 wale mtakuwa hapa, nilisikia wengine mkilalamika, lazima tukule pamoja. Hiyo tutakula pamoja, hata ikiwa tunakula ndege tutakula sote pamoja. Ndege, unajua ndege kule kwetu wale watu wanapendana, wanakula ndege mmoja wakiua na ile blanda panda ta, mnaenda mnachoma, mnaweka chumvi, mnakula watu ile.
Amen.
Wakama wa zamani walikuwa wanafanya hivi, wa siku hizi ndio mmejaa vitu siwezi kusema, hakuna upendo. Lakini wa zamani ndege moja inakatwa, unakula.
Amen.
Ukiwa ngembaka ilikuwa haifanyi kazi kule zamani, lakini saa hii ukionekana ukikataa basi unafungwa wewe. Kwa hivyo hiyo umoja ni mzuri, na kule mbinguni kutakuwa watu wa kila aina. Wale wataingia mbinguni, utaona Wakamba kule, utaona Wajaluo, utaona Wabaluhya, utaona wazungu wa Amerika, utaona watu kutoka Singapore, utaona wa Korea, utaona watu wa yellow,
Ndio.
utaona watu wekundu kama tomato, utaona watu wa yellow, rangi ya yellow utaiona huko mbinguni.
Amen.
Tunametameta kama dhahabu, tutapewa miili ya kumetameta. Wale mnasema hati kamguu kanauma, kule hakuna kuuma mguu,
Amen.
kule hakuna uzee, tutaregeshwa upya.
Amen.
Hata unasema Elia atakuwa mzee huko, hata ikiwa nywele ni nyeupe itakuwa ninaruka ruka kama ndama, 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 ndama.
Amen.
Ndio sasa hiyo ni ziruki hiyo, tutaruka.
Amen.
Ukisoma Malaki 4 mstari wa kwanza unasema tutarukaruka kama ndama wa mazizini.
Amen.
Kwa hivyo tukiingia ule mji tutarukaruka kama ndama. Piga Yesu makofi, simama, usipigie Yesu makofi, muoneshe vile utarukaruka, utarukaruka, oh, tutarukaruka, tutarukaruka kama ndama ya mazizini. Hata wewe simama, hiyo balozi asimame. Haya, tutarukaruka, tutarukaruka kama ndama wa mazizini. Haleluya, haleluya! Asante. Ni wale watashinda, wale watashinda wataingia ule mji. Ni mji wa kupendeza sana, lakini waovu, ukisoma Luka mlango ule wa 13 kwanza 23 mpaka 27, panasema wale waovu hawataingia ule mji, watawachwa nje, watatupwa nje, patakuwa kilio na kusaga meno. Mwanangu, tembea na Kristo, usiwache nje. Niliona kitabu cha Luka 13 mstari wa 23 mpaka 27, pale wanasema akaona watu wakitupwa nje, wale waendi na Yesu pamoja, na akaona wengine wanakaribishwa na furaha, furaha na shangwe ule mji wa mbinguni. Kwa hivyo ule mji hakuna kukaribishwa hadi mtu akiwa magunja uso. No, Yesu anasemekana atakuwa amevaa nguo nyeupe na nywele nyeupe zimetoka juu mpaka chini. Hiyo inamaanisha hekima. Akisema ingieni, ingieni, ingieni. Na milango ya kuingia mbinguni ni ngapi? Nataka na kuhakikishia uielewe vizuri. Hiyo milango ni 12.
Amen.
Yaani ma north tatu tatu, west tatu tatu, south tatu tatu na east tatu tatu. Hiyo yote 3 times 4 12. Hazikukosea, niko sawa? 3 times, nilikuwa class 3 times 4 is equal is 12. Kwa hivyo milango ya mbinguni ni 12.
Amen.
Sio wale walinihubiria nikiwa sijui Biblia mpaka nikaenda Bible school. Walikuwa wanatuambia milango ni 12, yaani piti ni 12, piti ni 12 na sita njaa. Hiyo rongo. Ukisoma Yohana 14 mstari wa kwanza mpaka wa tatu nasema naenda kuandalia makao, na kama si hivyo ningaliwaambia nyumbani kwa Baba kuna makao mengi, na kama si hivyo ningaliwaambia. Kwa hivyo mbinguni kuna makao mengi mengi, na watu hawatakaa mahali pamoja, ni kulingana na cheo chako. Mbinguni kutakuwa na vyeo
Amen.
kulingana na kazi yako. Mtu amefanya kazi kama mzee, kama mimi nimefanya hii ni miaka 41, huu ni wa 41, nikihubiri na nifaulu nifike ule mji. Kweli nitafanana mtu hakufanya kazi hii, na mimi nikateseka nikihubiri mpaka siku moja nikapeleka sadaka. Nilikuwa ninahubiri jangwani, nikapewa ile sadaka, zilikuwa mapeni mapeni, sote nikabeba na mfuko, nikapeleka ofisini wa watu wa dini, shilingi 12 na sumuni.
Amen.
Nikaambiwa basi utarudi na hii, nikaregezwa pesa zangu. Bahati nzuri nilikuwa na baiskeli. Kaambiwa wewe unaonekana uhubiri na mimi nahubiri Jangwani. Watu wanatoa kule kunaitwa Jangwani Miambani. Watu wanatoa mang'otole, mang'otole. Ni kama zamani mzungu alikuwa anasema hata ukitoa king'otole utaadhiwa. Kwa sababu mzungu aliona akikuitisha pesa utakuja kanisani, akasema hata ukitoa king'otole utaadhiwa. King'otole kitakupeleka wapi? Mpaka nikarejeshwa na mang'otole shilingi 12 na sumuni, na ninaenda hatua ya kilomita 20. Na sikuwacha kuhubiri kwa sababu mimi si mtu wa mshahara. Ukiniambia utaniandikia mshahara kwa pasa, nitakataa, kwa sababu najua ni urongo. Mkikosa kutoa nitaanza kulalamika, wengine hamtoi hata fungu la kumi. Na sasa mnipatie mshahara, tutakupatia 40,000. Ziko wapi? Na mnatoa 5,000. Nyumba yangu ni 5,200, 7,200. Hii ni elfu 26, hiyo ni 33 kwa kila mwezi. Uniambie hapa na kwangu sote ukihesabu ni 33,000. Ndio naona mnatoa 300. Anzeni kutoa 1,000, 2,000. Muwe amuniweki katika makaa. Mungu awatoe kwa hiyo luka. Yule alikuwa anapewa shilingi 12 na sumuni, leo amevaa suti. Hii suti hata kifungo sio cha hiyo pesa. Vifungo miwili hapa sio saizi. Hii yenyewe ni maelfu ya bishop. Leo nimevaa kama bishop. Hata pete ni ya bishop. Nilivalishwa hapa. Nisianze kusema anavaa pete ya kwenda wapi. Nilivalishwa niwe na pete ya muhuri na nitanunua ya mapesa ya dhahabu ya gold. Huwezi kupewa cheo na ukitumii, nitakuwa mjinga akili. Ya. Nikikupatia cheo wakati unaenda kupeana meza ya Bwana, unavaa hiyo nguo na kuona na hiyo nguo ulienda meza ya Bwana. Na nilisema tutabatiza, na nilisema nitaenda kuangalia mkibatiza mabasa. Wale niliwawekelea mikono kidogo. Mtabatiza hapa. Mimi ni bishop, naanza kwenda kuingia kwa maji na nina watoto. Hiyo ni urongo, sitaki. Nimekataa. Nakuwa ni jina ya bure. Niliona wawili watatu wamekuja ndio nikawabatiza, lakini watu wengi